Kiufupi upo wanted. Hivi unajua kama unatafutwa?
Na sio hela ya kujazia salio.
Walisema haipungui chini ya milioni 10 kama sikosei.
Na tangu aanze kumtafuta hajaonekana kabisa.
Wivu, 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 wivu ni sumu.
Mimi sitaki kesi.
Wivu, wivu.
Wewe dalali, mbona uniletee yule mteja wa ng'ombe alafu inaonekana unakimbia sana? Vipi, kuna nini? Ndugu yako anaumwa?
Ah, bosi wangu wewe acha tu. Naona hapa mtaani kwetu tumekuwa mgeni eh. Hujawahi fika huku eh.
Ndiyo, mimi ni mgeni, ila juzi nilipita nikasikia kuna kijana anaitwa Kiberiti eti anatafutwa sana. Vipi? Anatafutwa kwa nini?
Ni kweli hujakosea hayo madude. Nakimbia aliniteka Kiberiti msituni. Eti anataka ajue kwa nini anatafutwa. We kweli ni mgeni we.
Sawa, lakini huyo Kiberiti mpaka inafikia stage ya kutafutwa ya kuwa wanted namna hiyo, kuna nini haswa?
Awe bosi niache tu. Mambo ya Kiberiti haya ni mazito. Afu na yule mteja nitamleta baadaye. Mambo yakitulia.
Hivi blaza Kiberiti, kwa hili swala wewe kuwa wanted, kuna kitu nimekifikiria.
Ushaanza mada zako ambazo mimi sizipendi na sitaki kuzisikia. Kitu gani hicho?
Unaonaje blaza ujifichue huku mafichoni na uende pale sokoni ili ujue uko wanted ama la. Unajua haya maneno ya kusikia mtaa ya kusikia hapa mtaani hapa yanaweza kuwa si ya kweli.
Mimi ndugu wangu, mimi unanichukulia poa eti. Unajua mimi ninachokipitia? Unajua kwa nini natafutwa? Wewe ni kuongea tu. Eh? Hapo unaanza kuniletea mambo sijui ya kiwanted wanted. Unajua mimi wewe kwangu ni mdogo wangu tu. Kwa hiyo inabidi mimi ndo nikushauri, sio unishauri wewe.
Brother, sio kila unayemwona mdogo kwako kajua ana madini.
Mdogo wangu, hebu nenda nyumbani, mimi sitaki nikuingize kwenye matatizo. Hebu nenda tu nyumbani bwana, usinichanganyie mafaili bwana. Ah.
Brother, najua nakuonea huruma sana brother. Mimi hata kama mimi ni mdogo wako itabidi unisikilize. Haina shida, tutakutana tu.
Unajua Rebeka, toka nianze kwenye mahusiano sijawahi kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Mimi nilikuwa na wanawake wengi, ila wewe yani mpaka najishangaa sijui nikuaje.
Hivi Kili, unawezaje kuongea maneno kama hayo? Unajua unaumiza sana hisia zangu. Unawezaje kuniambia kitu kama hicho?
Basi naomba unisamehe. Lakini wahenga wanasema hivi, mficha malazi kifo fanyaje? Kifo muumbua. Hivi unamjua yule kijana ambaye nilikutambulisha kwa mjomba wangu yule?
Na ni Kiberiti?
Eh, huyo huyo. Ah, ujue mpenzi wangu yule Kiberiti. Kila Jumapili alikuwa analeta mwanamke ndani geto. Tukiona geto hili moja, ila mimi nilichokuja kukifanya, Yesu alikuwa anamleta yule mwanamke afu yeye anatumia mdomo, mimi nilikuwa natumia sasampa tu. Ina maana mimi mahusiano yake yeye ya kwanza mimi niliharibu. Mwisho siku tukagombana. Kipindi kile hadi leo hatujawahi kusemeshana. Mimi ikabidi niondoke kijijini kwa sababu mimi siwezi kukaa na mtu ambaye tunachukiana, mwisho aje anioshe sumu. Mimi ndo nikaja huku mjini. Kwa hiyo mimi mpaka nimekuja kuna nili kupata kazi, kukupata wewe ni kwa sababu ya nini? Ya migogoro ya kule nyuma.
Unajua nini Kiberiti?
Eh, sema mimi.
Hivi ile simu yako ulihonga au?
Unadhani mimi ndo wa kuonga simu? Ile simu ilipotea.
Sasa ndio maana nikikupigia simu haupatikani, na tangu umeanza kutokuonekana nikajikuta naacha kila kitu mjini, hadi saluni nimeuza. Moyo wangu kakufanya wanted.
Yaani wanakutafuta. Kiufupi upo wanted. Hivi unajua kama unatafutwa? Na kama unajua kwa nini unatafutwa sasa?
Alafu unajua Kiberiti anatafutwa sana hapa mtaani.
Subiri, umesema wewe ndo ulinifanya niwe wanted? Hayo ni maombi au ndo ulisambaza hizo taarifa mtaani? Hebu nieleweshe kwanza, hebu nieleweshe.
Eh, mbona umebadilika ghafla au unipendi tena?
Ah, sio hivyo.
Twende nyumbani tukaongee vizuri. Samahani lakini.
Excuse me, nipokee simu mara moja.
Hivi Kidi, kwa kumbe ndo una wivu kiasi hicho? Yaani una wivu mpaka na ndugu yako? Maana yule ni rafiki yako lakini kazi, yani ni kama ndugu yako. Kwa sababu mmefanya vitu vingi sana na yeye. Haya, mfano leo hii sawa, umetoka kijijini umekuja mjini. Ukipata tatizo nani wa kwanza kumwambia? Sawa una ndugu, lakini yule pale alikuwa ni zaidi ya ndugu na ni zaidi ya rafiki pia. Utampigia nani kama sio yeye? Unanishangaza kweli yani. Una wivu wa kijinga, yani sio wivu tu, yani una wivu wa kijinga sana.
Alafu kitu kingine nachoambiwa, bwana Kiberiti yuko wanted kule. Yaani sijui amefanya kosa gani. Mimi kuna mtu jana kanitumia message anasema anatafutwa.
Alokutumia message unamjua na anasemaje?
Ah, kikweli mimi sijamjua, ni namba ngeni. Kwa hiyo mimi yani sijataka kuiulizia, sijui imekuwaje. Ah, sijataka kuiulizia kabisa.
Anayekuletea taarifa kutoka kijijini kwenu ni ndugu zako. Alafu umeshaniambia mambo uliyomfanyia Kiberiti. Yaani wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Sasa naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi na mahusiano na wewe sitaki. Kwa sababu kama umeamua kumfanyia ndugu yako wa damu kitendo kama kile cha kumharibia mahusiano yake eti kisa wivu, mimi na wewe basi. Yaani naomba tuishie hapa hapa. Yaani yote tuliyofanya pamoja sijui nini, naomba tu tusahau. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Ah, usifanye hivyo bwana. Rebeka, Rebeka tafadhali Rebeka bwana.
No.
Usifikirie huko Rebeka, mimi bado nakuhitaji.
Naomba unielewe. Yaani kuanzia yani nikitoka hapa nikinyanyua mguu wangu mimi na wewe mahusiano basi.
Jamani Rebeka, kwa mimi ina maana mimi nimefanya nini jamani? Sasa mimi nimeshapita.
Yaani kama ndugu yako umemfanyia vile, kwa sababu yule sio rafiki, ni zaidi ya rafiki, ni ndugu yako yule, umemfanyia kitendo kama kile. Haya leo hii
Halo?
Samahani, najua unijui, ila kama mnataka amani, kaa mbali na Kiberiti.
Mbona kama una wivu wewe?
Kiberiti anatafuta sana hapa mtaani, na tangu ianze hiyo story hajulikani aliko. Wewe umeingia tu kwa bahati, na kama na akili usikae naye, usichukue msala sio wako.
Halo? Halo? Hivyo wewe mbona hujaniambia kama unatafutwa?
Kuhusu nini? Alafu mbona umebadilika ghafla? Nani kakupigia?
Kuanzia leo basi tuachane. Yaani kumbe uko wanted alafu unashindwa kuniambia? Hapana.
Alo, alo, samahani basi. Nilikuwa nataka nikwambie tukishafika nyumbani nisamee. Lucy, Mima, ah, Lecho. Oh, Wizard. Ah!
Mama yangu Rebeka, yaliyopita sio ndwele.
Hamna wewe.
Hebu wasikilize hata wahenga wanaposema tugange yajayo.
Kwa nini natafutwa? Na aliyompigia simu huyu demu nani? Jasho la ujasiri linanipitia na joto la uoga linanipanda. Ee Mungu, nipe nguvu ya kujua ukweli uliojificha. Ah!
Oa, oa, mmeona nini?
Oh, hatujaona kitu mwanangu.
Ah, oa, Kiberiti yule pale.
Jamani, kumbukeni tukimkabidhi kwa balozi wetu mfuko unajaa upupu, yaani ni fusi.
Tumzunguke ama tumnyokee mazima?
Huu tuna mudu tumnyokee tu mazima.
Hivi jamaa, nasikia ipo wanted, yani anatafutwa. Sasa kwa nini atafutwa na waweke dau la milioni 10? Kwa nini sasa?
Ah, we acha ushamba, tukimkamata utajua. Let's go.
Wivu, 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 wivu ni sumu. Wivu, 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 wivu ni sumu. Oya, napenda vitu fulani ila wivu, wivu, wivu,